Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, kipindi chetu pendwa cha mwanamke na uzao wake. Naitwa Dr. Annie Allister, mke wa Kuhani Allister. Nikaribishe Roho Mtakatifu ambaye ataenda kutusaidia na kutuongoza, kututia katika hiyo kweli. Bwana Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na kwamba kila anayeomba anapokea. Nami naomba kupokea msaada na uweza na uongozi wa Roho Mtakatifu. Funua akili zetu tupate kuelewa na maandiko, tutie kwenye ile kweli, macho ya mioyo yatiwe nuru, tuone kile ambacho Bwana umekusudia kunena, tuone kile ambacho Bwana umekusudia kutufundisha, tuone ufahamu, tuone hekima, tuone maarifa yaliyo sahihi yanayotoka kwako kupitia jina la mwanao pekee Yesu Kristo. Ninakabidhi muda huu, nakabidhi mtazamaji, nakabidhi mwanamke na uzao wake mikononi mwako, nikijua Roho Mtakatifu utaenda kutenda kwa jina la Yesu. Amen. Tuko mbele wakati mwingine tena kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu angependa kutusaidia na kutuwezesha kufika mahali fulani ambapo Mungu pekee aweze kutukuzwa. Neno la Mungu katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 na 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlopokea kwa baba zenu. Neno hili nataka tujue kwamba kuna mwenendo usiofaa ambao unatokana na baba zetu. Kuna mwenendo usiofaa. Kumbe kuna mwenendo ambao unafaa, na huu ni wa mbingu, ni wa Mungu mwenyewe, ambao yeye alikusudia, yeye aliyeumba mbingu na nchi toka mwanzo, katika mapenzi, katika utukufu, katika utakatifu, na vyote hivyo alivibarikia akasema ni vema sana. Lakini kumbuka kwamba tuna asili ambazo ni za miungu mingine, tuna asili ambazo ni za dunia hii, tuna asili ambazo ni za yule joka, tuna asili ambazo za uzinzi, tuna asili ambazo ni za mizimu, za uganga, za uchawi na mambo kadha wa kadha. Asili hizo ambazo zinatokana na kizazi hata kizazi, hata Mungu akasema napatiliza wana kizazi cha tatu hata cha nne maovu ya baba zao. Hizo ndizo ambazo Kristo anazungumzia hapa, mwenendo usiofaa. Mwenendo usiofaa. Kila mmoja ana vitu ambavyo anavyo. Kuna vitu vingine ambavyo hata havijui, lakini vipo ndani ya watu, vipo ndani ya mili, vipo ndani ya fahamu, vipo kwenye miguu tunatembea navyo, tunaenenda navyo kwenye njia zile zile ambazo baba zetu walienda, kwenye upotovu, kwenye shimo ambalo baba zetu pia walidumbukia. Ndivyo hivyo anavyozungumzia kwamba kutoka kwenye mwenendo usiofaa ambao huo tulipokea kwa baba zetu, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kutaka au hatuvitaki. Kwa jina la Yesu Kristo, leo Bwana anataka tutoke kwenye huo mwenendo usiofaa. Mwenendo huu ambao ndio unaoathiri sana lile kusudi la Mungu. Kumbuka kwamba kwenye Mwanzo sura ile ya pili ndivyo Mungu anavyozungumza katika habari ya uumbaji wake. Angalia, nasema katika Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alafu kwenye mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Huyu mtu anatakiwa alime na kuitunza bustani ambayo Mungu alifanya. Na pia kwenye mstari wa 18 Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nimfanyie msaidizi afanane na huyu mtu. Hapa mbele Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye, wa kumsaidia Adamu, wa kufanana na Adamu. Kumbuka kwamba Mungu anataka msaidizi kwa habari ya Adamu. Adamu ndiye aliyepewa kulima, Adamu ndiye aliyepewa kutunza. Ina maana ndiye mfalme katika nchi, ndiye aliyempa kumiliki na kutawala, alime yeye, atunze. Kama ni ofisi, kama ni kampuni, kama ni mali fulani, yeye ndiye atunze Adamu. Lakini Mungu akasema ninakupa atakaye kusaidia hiyo kazi. Wakati huo alipompa, alimletea vya kila aina. Kumbuka kwamba mtu ni yule wa ndani, ni roho. Kwa hiyo alipompa hakuona wa kumfaa, hakuona wa kufanana naye, hakuona wa kumsaidia. Tunaona kwamba alishia kuwapa majina, hakuona wa kumfaa. Alishia kuwapa majina kwamba huyu ni kunguru, hawezi kufugika. Huyu ni mbwa, hawezi kutulia. Huyu ni nyoka, atanigonga kisigino.
Huyu ni chui atanirarua. Kwa hiyo yamkini ndivyo hivyo ilivyo hata leo kwa mume wako, hata kama umeoa, umeolewa, au hata kama bado hujaolewa, lakini wewe ni ubavu wa mtu. Maana hapa mbele Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito baada ya kuona kwamba hajaona bado. Kwa hiyo yamkini mwanamume huyu uliye naye au huyu ambaye unatakiwa kuwa naye we binti, bado hajaona wa kumfaa wa kufanana naye. Amekutana na wengi, amewaona wengi, hajaona wa kufanana naye, hajaona wa kumsaidia, bado akiwa katika kutafuta, na we kumbe ndiyo mhusika. Lakini tazama kwamba wakati alipokuja na Mungu akamletea ule usingizi, akalala, akatoa ule ubavu, alipomuona tu aliona mfupa wake, aliona nyama yake, aliona anafanana naye, aliona anamsaidia. Haleluya, haleluya. Wakati alipoona wa kumsaidia ndiye huyu, kampata, kafurahia. Nyoka naye yuko hapo hapo. Kwenye Mwanzo sura ya 3 tunaona kwamba yule nyoka akaingiza cha kwake na tayari kila kitu kikawa tena tofauti, na Adam pale anasema ni huyu. Yule yule aliyosema wanafanana naye ameshakataa na anasema ni huyu. Na ndicho hicho natachotaka tuangalie leo kwa habari ya mwanamke, kwa habari ya mume, kwa habari ya ndoa na kwa habari ya yale ambayo tunaona yapo yanaharibu, yanavuruga, na tusijue kwamba ni mwenendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu, na huo tumeingia nao kwenye ndoa, au tunatakiwa tuingie kwenye ndoa, au tunatakiwa tuingie kwa waume zetu ili kuwasaidia, na tayari mume haoni kile kinachofanana na yeye. Kwa nini? Kwa sababu tumepokea visivyofaa kwa baba zetu. Mume anapoona hakioni cha kwake, hakioni kinachomfaa, hakioni kama kinamfanana yeye, hakioni kama kinaweza kumsaidia, anaendelea kukiacha. Yamkini unatakiwa kuolewa, lakini kumbe kiko ambacho hakifai kinachotoka kwa baba zako, kile ambacho cha miungu, kile ambacho cha mabibi, kile ambacho cha mizimu, kile ambacho cha uchawi, kile ambacho cha Yezebeli cha uzinzi, kile ambacho hakifai huyo mume, ndicho hicho kinachofanya kiendelee kubaki hapo, hujaolewa bado, lakini mume wako yupo. Haleluya, haleluya. Tunaona hapa anasema kutoka kwenye mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kutoka kwenye mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kumbe kuna kutoka kwanza kwenye ule mwenendo. Kumbuka kwamba nyoka kwenye Mwanzo 3:15 Mungu akasema kwamba laana hii ni kwa sababu yako mwanamke na huyu nyoka, na uadui kati ya nyoka na mwanamke. Kwa wakati wewe unawindwa, usiingie mahali ukamsaidia huyu anayetakiwa kumiliki, anayetakiwa kutunza, anayetakiwa kutawala katika dunia hii pamoja na huyo Mungu. Shetani anaangalia msaidizi wake ni nani, atakayemsaidia kumiliki ni nani, atakayemsaidia ni nani, ninataka huyo. Na kwa sababu kashapewa kibali cha kukugonga kisigino, anahakikisha kwamba mwenendo wa baba zake ulikuwaje? Ni uzinzi. Mwenendo wa baba zake ulikuwaje? Ni uchawi, ni kiburi, ni kuabudu miungu mingine, ni haya na haya na haya. Na yeye anahakikisha kwamba ule mwenendo utakaa nao. Mume akija kukuangalia naona sio vya kwake, hufanani naye. Mume akija kukuangalia naona havifai, hivi sio vya kwangu, anaisha kuipa majina, anaendelea kuzunguka kukutafuta, kumbe ndio wewe. Tafadhali ni wakati wa kutazama hayo. Haleluya, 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 haleluya. Usiendelee kupoteza muda, usiendelee kukawia, usiendelee kujichelewesha. Angalia kuna mwenendo gani ambao baba zako, shangazi zako, waliokutangulia, dada zako, ndugu na jamaa wanao, na hivyo vinaendelea kukaa. Wengine ni familia nzima wanashindwa kuolewa, wengine ni familia nzima wanashindwa kufanya hivi, au wanaolewa na kurudi. Kuna mwenendo usiofaa wa baba, kwa sababu mwana mtu anarithi vya baba yake. Na ndio maana unaitwa wewe, utaandika ubini wa babako, utaandika ubini wa babako, uandiki wa mamako. Kwa hiyo ndicho anachozungumzia, mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu, huo ambao utamfanya mwanamume akiangalia haoni tena kufanana. Kumbuka toka mwanzo Mungu alithubutu kumletea, alishia kuona, kwa sababu vinavyoonekana ni vile vya ndani. Mtu sio ile box la nje, huoni mwili wa mtu, huoni mwili wa fulani. Kama mimi ni yani, huu ni mwili wa Ane, lakini yuko Ane ambaye yuko ndani, ambaye ndiye mfano wa sura ya Mungu. Vile vya sura ya Mungu, shetani anapambana visionekane, lakini ionekane sura ya baba, sura ya miungu, sura ya mizimu, sura ya wale wa kale, sura ya kuzimu, sura ya Yezebeli, sura ya ukahaba, sura ya uchafu, ya kiburi, na shetani atang'ang'ania hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akasema nitamfanyia. Na tunaona Adamu alipowaona alishia kuwapa majina, lakini hakuonekana, lakini hakuonekana. Kwa hiyo yamkini hujaonekana, Hujaonekana kwa sababu vinavyoonekana kwako ndani yake ni nyoka, ndani yake ni mbwa, ndani yake ni vya bibi, ndani yake ni vya shangazi, ndani yake ni vya nani, vinaonekana hivyo. Ni wakati wa kuviondoa ili vibakie vile ambavyo ni mfano wa sura ya Mungu, ambao vitamfaa huyo mwanamume, ili akiona aseme hivi ni vya kwangu na kweli ni vinafanana mimi. Hivi ndivyo nyama katika nyama, fupa katika mfupa, ili vimsaidie mwanamume kumiliki na kutawala, ili vimsaidie kutunza vile vya Mungu alivyompa hapa duniani. Haleluya, haleluya. Angalia, tunaenda kwenye Mwanzo sura ile ya 31. Mwanzo sura ya 31. Nataka tuone kitu hapa ambacho hao wenzetu walikipitia. Kwenye Mwanzo sura ya 31 mstari wa 43, na neno la Mungu linasemaje? Lakini Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na wana ni wanangu, na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu. Yote uyaonayo ni yangu. Sasa ukija ukiangalia kwenye habari za Yakobo, Yakobo alienda kwa mjombake ili aoe. Alienda aoe ili arudi kwao. Na alipoenda alioa na alitajiwa mahali. Alitumikia mahali, akatumikia na mali, akapata na zile mali. Lakini leo anaondoka na wake zake na watoto wake. Tunaona kwamba babake anakuja mbio, anamwambia watoto ni wa kwangu, wajukuu pia ni wa kwangu, na watoto wao ni wa kwangu, na mali pia ni za kwangu. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Hivi ndivyo ulivyo kwenye ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo nataka utambue kwenye ulimwengu wa roho. Umeingia kwenye ndoa yako, lakini unashangaa automatically ndani yako unaguswa au unalazimika. Wako wengi wako hivyo. Mwanamume anatoa jina la babake, na yeye anasema huyu anayezaliwa leo ni jina la babangu, ni jina la babake, ni jina la nani yake. Anawaleta na wenyewe majina ya kwao. Kwa nini? Wale kule kuna ulimwengu wa roho na wenyewe wanasema hii ni ya kwetu. Hizi mali alizonazo huyu mwana, hizi za kwenu ni za kwetu. Nadhani tunatambua kuna ulimwengu wa roho. Nadhani au watoto wanaozaliwa. Hamuoni mizimu ikishambulia watoto wajukuu? Hamuoni wakishambulia mali? Kwa nini? Ndicho anachodai. Huo ndio mwenendo usiofaa tuliopokea. Mwanamke, nataka utambue hilo, kwamba ule mwenendo usiofaa, ile miungu, ile mizimu, yale maroho yanang'ang'ania kuingia bado kwenye ndoa, wakati huyu mtu katoa na mahali kalipa. Kwa nini watu wakati wa ndoa, wakati wa mahali watakuja, watataka waangalie na watadai na watasimamia kwamba sisi kwetu tunataka mkitoa mahali, mkitoa posa, taratibu zetu ni hivi na hivi. Ni ule mwenendo unaotaka kuingia kwenye ile ndoa. Ni ule mwenendo usiofaa, kwamba hawataki tu kusema kwamba nyinyi mnafanyaje, fanyeni mnavyotaka au mnavyojua. Walokole tunajua kabisa tumeokoka, lakini tukienda kutaka kuoa tutauliza mwenendo wa wale kule ambao pengine hata Yesu mwenyewe hawana. Tutawaambia utaratibu wao wanatakaje. Ndio huo unaoingia na ndio utakaong'ang'ania kwenye hiyo ndoa. Utang'ang'ania watoto. Watataka wale watoto, mtoto wa kwanza mimba iharibike, mtoto wa pili ni sadaka hizo ambazo ziliamriwa kwamba nasi lazima tule, damu zao tunazitaka, watoto wao tunawataka, mali zao tunazitaka. Uharibifu utaingia kwa sababu wameruhusiwa. Kwenye hiyo miko, kwenye hizo zawadi zikazotolewa hapo, na wengine ndio hivyo kitchen party bado wanazo, wataingiza humo. Mimi ni shahidi namba moja. Hata mimi pia nilipita huko. Nilikuwa na kitchen party kabla sikujua. Na hiyo kitchen party zilikuja na miko na nini. Tunaingia kwenye ndoa, tunaanza kuona vurugu mechi, tunaingia kuomba, miko inapotea sijui nini na nini. Tunaonyeshwa kwamba haikuwa ni miko, ni mkono. Huo mkono tumike kupigana wenyewe kwa wenyewe. Ndio historia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapokea. Na kitchen party zinakuwa ni upande wa mwanamke. Ndio hiyo inaletwa, yanaingizwa humo. Ili nini? Waseme kwamba kama alivyosema hapa Labani, au binti ni binti zangu, na wana ni wanangu, na wanyama ni wa... Kwa hiyo mali mlizo nazo watataka wamiliki. Ndipo hapo inapokuwa vita. Ndipo hapo tunapokuwa hatujui. Na hapo ndipo tunapolalamika wanaume wanatusumbua au ni wakorofi. Lakini tusijue kwamba yale maroho ya kwetu yanaingia hapo ili kwamba tu baada ya muda utengane, urudi kule kule. Urudi kwao. Urudi kwao. Rudi kwao wakumiliki wewe na mali zako na watoto wako. Kwa sababu sio rahisi pia wanaume wachache wanaweza kumiliki na kukaa na watoto wao kawale vizuri. Ukiwaacha hapo aikishie mama wa kambo awatese vizuri. Kumbuka kwamba Mungu anazungumzia katika Zaburi ya 45. Kuanzia ule mstari wa pili, wa 10 anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya babako. Kwa nini anakuambia hivyo? Mwenendo usiofaa. Utapokea mwenendo usiofaa kwa baba zako, Utapokea njia zao, utapokea imani yao, utapokea dini zao, walinzi wao, wasimamizi wao, maagano na maneno yaliyosimama kwenye madhabahu zao zinasema kwamba hapa ni 1, 2, 3 yaishi kwao. Utayapokea hayo. Anasema tega sikio lako vizuri, sikia vizuri, sahau wa kwenu. Haleluya. Mstari wa 16 anasema badala ya baba zako watakuwa watoto wako, utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote. Wewe mwanamke ndiye utakayewafanya watoto wawe wakuu. Wewe ukiwasahau wa kwenu, wewe ukitoka kwenye mwenendo usiofaa, mwenendo uliopokea kwa baba zenu. Tuko kwenye ibada, tuko kwenye kanisa, lakini bado yapo, kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari huo utaenda kutafuta kwamba naomba utakaswe roho, nafsi na mwili, muhifadhiwe muwe kamili hata kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Kwa nini nazungumzia kuhifadhiwa roho iwe kamili, nafsi iwe kamili na mwili pia? Roho, nafsi na mwili. Tunaposema Yesu ni Bwana, ingia kwenye maisha yangu, anaingia, roho inaokolewa pale pale, unaenda mbinguni. Lakini nafsi ambayo ndio inaofungwa katika habari ya miungu na madhabahu na maagano yote na ibada zote huko zilizofanyika na kusimamiwa na walinzi, zinakuzuia kuenenda kama roho inavyotaka. Inapambana isiende sawa sawa. Na kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unashindwa kuwa msaidizi wa kweli mkamilifu wa kumsaidia mwanamume kumiliki na kutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mwenendo usiofaa ni gharama, inahitaji utulivu, maana ni agano na nafsi ndio inakuwa imefungwa. Nafsi, shetani anapoingia, issue ni kwamba roho yako anajua kabisa kwamba inampenda Kristo, ni mali ya Kristo, lakini mwili huu lazima uwe dhabihu. Kwa hiyo nafsi inapokuwa inafungwa inazuia mwili. Kumbuka kwamba hata Yesu alitumia mwili kuokoa, na Mungu anatafuta huu mwili kufanya mapenzi yake, kumwakilisha Kristo kama balozi hapa duniani. Kwa mwili utazuiliwa, utakamatwa, utashindwa kutenda, na ndivyo hivyo unavyozuiliwa kuwa msaidizi wa kufanana. Mwanamume anapokuja anakuta ile mizimu, yale majoka, yale majini, wale walinzi wako hapo, akiangalia anaona hafai, ili kwamba atoke na yeye aende akatafute msaidizi mwingine, ili kwamba ajue kwamba nimekosea, au ajue kwamba ahangaike kutafuta msaidizi. Kumbe ndiye wewe. Mwenendo usiofaa unang'ang'ania na wenyewe kuendelea kumiliki. Utaingia na wewe kwenye hiyo ndoa, wataingia na wewe kwenye hiyo ndoa, yataingia majini na wewe, wataingia na walinzi wake na ile mizimu na majoka yake na hiyo miungu na mambo yake yote yatazuia usiwe msaidizi wa kufanana na huyo mwanamume. Tazuia pia, tambananisha. Kama mwanamume atakuwa mpole, mlaini, ujue kwamba atafika mahali pa kuzuia mapenzi ya Mungu yasitimie, asifanye, asiwe yule ambaye aliwekwa kulima na kutunza ile bustani ambayo Mungu alimpa. Ile kusudi la Mungu atalizuia, utalikwamisha. Na kama atakuwa mkali, utaonekana kwamba wewe unateswa au unasumbuliwa. Kama atakuwa anaona mapenzi ya Mungu, utaona hakujali, utaona hakuthamini. Kwa hiyo kuna mawili: aidha mwanamume alemee upande wako na mapenzi ya Mungu yazuilie, au asimame na mapenzi ya Mungu na wewe utaona kwamba inashindikana kukaa, utafikia mahali pa kupalanganyika. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Wakorinto ile wa kwanza sura ya 11 anazungumzia kwamba nataka mjue kwamba uliumbwa kumsaidia mwanamume, wala si mwanamume aliumbwa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Anasema katika ule mstari wa 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Na ndio maana anazungumzia imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa. Anasema je, inapendeza mwanamke? Je, inapendeza? Ule mstari wa 13, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Kwa kufunika kichwa pia ni dalili ya kujulisha kwamba unamilikiwa. Maana ameanza na kusema kwamba kwenye mstari wa 3, nataka mfahamu kwamba kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume na kichwa cha mwanamume ni Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba katika ule uumbaji Mungu akampa mwanamke, nataka akusaidie sasa kuyatimiliza hayo. Na tunaona kwamba ile asili, mwenendo usiofaa wa baba zetu unazuia usiwe msaidizi halali, usiwe msaidizi wa kweli, usiwe msaada, usiwe nyama katika nyama ya yule, na wenyewe unang'ang'ania uwe nyama ya miungu ile, mizimu ile, majoka yale, waume wale wa kuzimu, majini mahaba yale, ili kwamba kukwamisha yule mwanamume ambaye amepewa kumiliki na kutawala. Leo kwa jina la Yesu Kristo anasema Damu ya Yesu Kristo ndiyo yenye nguvu na uweza wa kumkomboa mtu kutoka kwenye mwenendo usiofaa, kutoka kwenye mwenendo, miguu inakuwa imefungwa, fahamu inakuwa umekamatwa. Na wengi wanasema baba, mama, naona hivi na hivi, na wakati mwingine vingine huvijui, hujawahi kuviona. Wakati mwingine hadi magonjwa, wakati mwingine hata kuzaa, kwamba yanayozaliwa yazaliwa yasiyofaa, mapooza, kufa kufa na haya na haya na haya. Baraka ziwe hivyo zinashambuliwa kwa sababu ya mwenendo usiofaa. Roho Mtakatifu na awe shahidi katika hayo na kutupa ufahamu na kuingia katika kusudi la kweli la Mungu, kuomba neema na msaada wa kutoka na kutengwa, ili kwamba sasa katika ile Zaburi ya 45 anasema ukimsahau wa kwenu, anasema naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaona kwamba pia mpaka ndoa zinakuja zinavunjika, mwanamume hatamani kwa sababu anapoviona havioni vya kwake, aone wa kufanana naye, na ndoa inaishia kuvunjika, au mwanamume anaamua kuangalia vingine, akitamani, akiendelea kutafuta, yamkini hapa ndivyo vinavyofanana mimi, au hivi ndivyo vitakavyonifaa. Na tunaona kwamba kwa nini huyu mwanamume ameingia kwenye mchepuko, akihangaika kutafuta na hata bado naye hatapata, kwa sababu wewe ndiye unayefanana naye, na ni kweli kwamba ndiye unayemfaa, na ni kweli kwamba wewe ndiye utakayemsaidia. Kwa hiyo maombi ya ukiomba wewe msichana ambaye bado hujaolewa, ukihangaika huku na huku, ukizani kwamba hujampata, au yule mwanamume akikuangalia naona kwamba bado wewe sio, kwamba ukiingia kwenye maombi haya katika roho na kweli, ukazama nao siku 7 au siku 14 au 21 katika Roho Mtakatifu, na Bwana akakuwezesha kutoka kwenye huo mwenendo usiofaa, utaona matokeo na kuhakikishia katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mwenye ndoa unaona kwamba kuna vurugu mechi na watoto wako hivi na hivi, ujue kwamba ukiingia kwenye maombi haya, Roho Mtakatifu ni shahidi, atatembea na wewe, atakuwa msaada katika kusaidia kutoka kwenye huo mwenendo usiofaa, na Mungu atajidhihirisha. Kwa sababu hiyo utajiona kwamba yule mume ambaye yamkini alikuwa mkorofi leo atakuwa mwanana kwako, kwa sababu sasa unafanana naye. Vimetoka vile vya baba, vimetoka vile ambavyo visivyofaa tulivyovipokea kwa baba zetu, vilivyokuwa vya mizimu, vya mabibi, yamkini hata na majina yenyewe ni ya kurithi, yalitoka katika roho zingine zingine, katika nguvu ile nyingine. Wako wengi tumewaombea, mapepo yanasema kabisa, sisi wenyewe ndio tuliompa hilo jina. Wewe unaweza kulitoa hilo jina, unaweza kulibadilisha hilo jina, ili kwamba nini, ya kwetu iendelee kukaa hapo, ya mizimu iendelee kukaa, ya kuzimu yakae hapo. Lakini leo Kristo Yesu nawe shahidi na Roho yake Mtakatifu. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Mfalme, ninasema asante. Roho Mtakatifu mwaminifu katika hayo yote ambayo yasiyofaa. Katika Mwanzo 1 mstari ule wa 18, wewe ndio uliosema si vema huyu mtu awe msaidizi. Na hapa yuko mwanamke, hapa yuko binti ambaye ni msaidizi wa mwanamume fulani mahali fulani, kwa ajili ya kumsaidia kulitimiliza lile kusudi. E Bwana Mungu wa majeshi, ili kumtimilizia lile kusudi, e Bwana, lile huduma, ile karama, vile vipawa, ile kazi, lile shamba, ile bustani ambayo umemweka huyu mwanamume alime, hicho kipande kinatakiwa kiishe kwa msaada ambaye Bwana umemumpa. Yesu Kristo, yuko binti, yuko mwanamke hapa katika jina la kumsaidia kulitimiliza hilo kusudi. Ninamwombea rehema na neema na nguvu na ufahamu na hekima, na mkono wako uende pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Ufunuo 19 mstari wa 13 hadi wa 16. Bwana mwenyewe ukahukumu kwa upanga mkali na kumtenga na kumfungua na kumsambaratisha na kukata kabisa vile vifungo.